Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Listi ya watu maarufu wakiwemo wasanii ambao wanaenda kuitwa mama inazidi kuongezeka. Leo hii tena msanii mwingine ambaye yeye yuko katika upande wa filamu na hasa kwenye mambo ya kuchekesha haya, ambaye anafahamika kwa jina la Gladness Kifaluka maarufu kama Pili wa Kitimtim, yeye bana naye ameamua kutuonesha kwamba ni mjamzito na anatarajia kuitwa mama hivi karibuni. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha na video tofauti tofauti, ambapo kwenye posti ya kwanza aliweka video akiwa anacheza na nyuma yake kukiwa kuna wanyama, huku tumbo lake likionekana na kuandika Monday. Lakini hakuishia hapo tu, akaposti video nyingine ya pili ambapo kwenye hiyo video akaandika kelele zisiwe nyingi sasa, tutulie kama watu wazima. Na baada ya hapo akaposti tena picha ambayo akiwa ameshikilia tumbo lake, alafu akaandika Mrs Zunde. Tunafahamu kwamba kwenye ile tamthilia ya Kitimtimu ambayo ni tamthilia yake kule amekuwa akiigiza na Zunde, ambaye ndo Zunde mara nyingi amekuwa ni kama mume wake kwenye kuigiza. Sasa haijafahamika baba wa mtoto ni nani, lakini pia wako ambao wanahisi ya kwamba huenda Gladi kaachia picha hizi na video, lakini utakuta tayari ameshajifungua, kwani muda mrefu sana hakuonekana akiposti picha zake za hivi karibuni ambazo zinamuonyesha muonekano wake mzima. Mara nyingi amekuwa akiposti picha ambayo amekuwa amevaa nguo kubwa tu, hakuonesha ujauzito wake. Tusubiri tujue mtoto ni wa kike ama wa kiume, baba yake ni nani, pamoja na mambo mengine. Usisahau ya kwamba Gladness na Nandy ni marafiki wa karibu sana, na hata location ambayo Gladness ameitumia kupigia picha na kuchukulia video akiwa mjamzito, pia ndo location ambayo Nandy alifanya hivyo hivyo pia kutoa picha zake za ujauzito. Sijajua nini kinaendelea ama na yuko kwenye mipango ya ndoa. Subiri, utaipata hapa hapa kupitia Ayo TV.